Issue ya Dafesta na mwanadada Abigaili kwa sasa imefika mbali kutokana na posti ambazo tunaziona huko Instagram. Instagram sasa hivi imechangamka kwa sababu mambo ambayo yanaendelea ni majibizano makali. Kama hujaingia Instagram na kushauri kaangalie mambo yanaendelea kule. Dafesta, kuna mtu wa Dafesta ambaye ni mwanakamati anajiita baba mzazi huko kwenye Instagram. Amechukizwa sana kitendo ambacho Abigail amefanya kwa kuwasema vibaya watu wa Dafesta. Sasa amechukua ile clip ambayo niliposti ambayo Abigail akiongea kwamba Dafesta wanauza tunzo kwa wasanii. Sasa akachukua ile clip alafu akaandika kwenye page yake ya Instagram, Insta story, akaandika, "Abigail, tutakutana kotini. Hakikisha unakuja na hizo proof, la sivyo jela inakuhusu." Hiyo ni posti ya kwanza ambayo ameweka kwenye Instagram yake, Insta story. Lakini hakuishia hapo, alikuja na posti ya pili ambayo sasa aliposti kwenye page yake ya Instagram. Akawa ameandika, aliposti ile ile video afu akawa ameandika, "Hawa ndio watu wanapotosha jamii. Abigaili, unaweza kuonesha kidhibitisho chochote kile kinachoonesha kuwa Dafesta tunapokea rushwa ili tuwape tuzo. Didas bro, wewe ushawahi kuwa mojawapo kwenye kamati ya mapresenta pale Dafesta, uliwahi kushuhudia? Najua aliyekuwa msanii wa kwanza kupata tuzo pale Dafesta alikuwa Martin Classic. Je, kipindi alipata zile tuzo zote mfululizo alitoaga rushwa kwa nani? Wewe Abigaili, watu tunakuheshimu na wewe jiheshimu, mpumbavu. Nilifikiri wewe ni mdada mmoja mwenye kujielewa, kumbe wewe ni chengu vile vile. Nilikuwa sifikirii hata. Sasa endelea. Shabani Osée, nyie ndo mnasapoti hao watu ili kuharibu majina ya watu, alafu kanatamka eti namwogopa Mungu nyoko." Hiyo ndio posti yake ambayo alikuwa ameandika kupitia peji yake ya Instagram. Mambo yamekuwa bam bam kama unavyosikia, watu wa Dafesta wamechafukwa sana kile ambacho Abigail anakifanya kuongelea. Lakini mwanadada Abigail naye hakutaka kukaa kimya, yani kukaa kinyonge, alikuja naye kuwajibu kupitia Insta story. Ameweka posti mbili. Ya kwanza aliweza kuandika kwamba "Shalom wapendwa, nawatakia siku njema na Mungu awabariki. Dafesta acheni kuuza tuzo. Dafesta okokeni. Hashtag binti Jerusalema." Ni posti ambayo Abigail alikuja kuwajibu watu wa Dafesta. Lakini pia hakuishia hapo, pia alikuja na jibu la pili. Kwenye posti yake hapa aliweza kuposti posti nyingine ambayo ameandika kwamba "Wapendwa, huu ni ushauri wa bure kwa wanasanaa in America pamoja na Dafesta. Binafsi nawapenda sana, ila acheni kuuza tuzo." Alafu akaambatanisha na message ambayo alitumiwa na mtu kwenye DM yake. Kuna mtu aliandika, "Hizo tuzo zao hamna kitu, ni kushushia watu heshima, maana tunashindanishwa na watoto wadogo alafu wanawauzia ushindi." Umesikia eh? Kwa kuna mtu alikuja kumcomment, sijui ni nani hapa, alikuja kuongea kwamba ni tuzo ambazo zinawashushia wao heshima kwa sababu wanashindanishwa na watoto wadogo. Umeona, alafu baadaye tena wanawauzia zile tuzo, yani wanawapatia ushindi kwa rushwa. Alafu Abigail chini akawa ameandika kwamba "Sitaki kuongea sana, ninazo proof nyingi, ila naona watu wamenielewa vibaya, na kwa sasa nazingatia kitu kimoja tu, nitaendelea kuombea kwa Mungu awafungue macho, ufahamu na akili, kwa sababu haya mambo kwa macho ya kibinadamu huwezi jua kama unapanda makapi mpaka siku ya mavuno ndo utashangaa. Nasema Mungu awape macho. Hii ni kwa wote, Dafesta na wasanii pia." Ndicho alichokiandika mwanadada Abigail kwenye page yake, kwenye Insta story yake. So hayo ndio mambo yanaendelea sasa hivi kuhusiana na Dafesta pamoja na Abigaili. Mambo yamechangamka kweli kweli. Kumbuka Abigaili ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye anaimba nyimbo za gospel. Sasa hiki ambacho anakifanya, watu wa Dafesta wamekerekwa kweli kweli. Lakini pia hata hivyo, kama tunavyojua mwaka 2021 tuliwahi kumuona kwenye list ya wale watu ambao wanasimamia Dafesta. Na alikisema pia kwenye exclusive alofanya na Adidas, alisema kwamba waliwahi kumchagua kuwa presenter pale. Lakini mambo ambayo anafanya sasa Abigaili yanashangaza kweli kweli, anawachana vibaya. Sijui kwa nini, labda ni kwa sababu alikosa tuzo, siwezi jua. Ila ndio hivyo, anawachana vikali sana watu wa Dafesta. Ndio issue ambayo inaendelea sasa hivi, Abigail na Dafesta, mambo yamekuwa Magumu sasa hivi. Wanachanana vibaya huko kwenye Insta story kwa sababu watu wa Dafesta pia hawajapendezwa na kile ambacho wanakifanya. Una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini ukumbushe kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée, tuko bien.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.